Leo, ambapo tunaanza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa inasema Chadema kulipua bomu zito leo. Kamati kuu viongozi wa kanda wajichimbia daa, wafanya vikao katika hoteli tatu tofauti. Hofu mpya mawaziri wa Magufuli. Hiyo ni habari nyingine ambayo imejitokeza katika gazeti la Tanzania Daima. Lakini kuna taarifa inayosema aliyeua wanafamilia 17 akamatwa. Haya, tukiachana gazeti la Tanzania Daima, tuangazie gazeti la Uhuru, ukweli daima, ambalo habari kubwa linasema serikali yatoa onyo biashara za mipakani, yaagiza kuimarishwa kwa ukaguzi wa watu, magari na mizigo. Lakini kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi akikata keki wakati wa maadhimisho ya 18 ya mfalme wa sita wa Morocco Zanzibar jana. Kushoto ni waziri wa ofisi ya Rais Zanzibar Isa Haji Usi, balozi wa Morocco nchini Abdelilah Benyari, na kulia ni mkurugenzi wa idara ya Afrika Balozi Innocent Shiu. Taarifa nyingine inasema waasisi CUF wamtolea uvivu Maalim Seif, wasema hana mamlaka kikatiba kumtimua mwenyekiti au katibu, wasema anatumiwa na Chadema bila kujijua kuiua CUF kisiasa. Lakini habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru inasema meya wa Kinondoni awatoa machozi ya furaha wananchi. Lakini pia kuna taarifa ambayo tumeiona katika gazeti la Tanzania Daima pia inayosema aliyeua watu 17 wa familia moja kizimbani. Naam, tukiachana gazeti la Uhuru tuangazie gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo habari kubwa inasema wageni 16 wanaswa uwanja wa ndege Dar es Salaam. Maofisa wa serikali washtushwa kupita VIP. Lakini pia kuna habari inayosema Chadema kutoa tamko zito leo, wanajeshi SADC wajichimbia mapango ya Amboni. Kuna habari picha pia ikimwonyesha waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye pia ni mbunge Iramba Mashariki, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa amebeba mbuzi aliyepewa zawadi na wapiga kura wake wakati wa kukagua shughuli za maendeleo jimboni mwake hivi karibuni. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Tuangazie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambalo habari kubwa inasema aliyeua familia ya watu 17 kortini. Kuna habari nyingine inayosema Tanga wafurahia bomba la mafuta, na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Tanzania sio lango la dawa za kulevya. Na kuna habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akizungumza na wananchi wa Rungwe baada ya kutembelea kiwanda cha chai cha Katumba jana akiwa katika ziara ya mkoa wa Mbeya. Kuna habari nyingine inasema baraza la madiwani Kyela kusuka au kunyoa leo, na hiyo ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 23. Tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti la Majira ambalo habari kubwa inasema Mgeja, viongozi wa dini mvunje ukimya wenu. Hiyo ni kauli ya Mgeja, ataka wajitokeze kukemea kauli za kibaguzi, kuepusha mgawanyiko wa itikadi za kisiasa. Asema miradi ya maendeleo kupelekwa kwa wananchi sio hisani. Lakini kuna habari nyingine inayosema mazoezi ya kijeshi ya kihistoria kufanyika nchini yanahusisha majeshi ya nchi 7 kutoka jumuiya ya SADC. Habari nyingine zinazopatikana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Majira ni habari inayosema waendesha bodaboda kuwapiga picha matrafiki wala rushwa da. Lakini pia madiwani wamsimamisha kazi ofisa misitu Mbinga. Hizo ni habari katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Majira. Tukiachana na gazeti hilo, tuangazie gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ambapo Dr. Shein asema CRDB toeni huduma bora, aagiza tatizo la msongamano litatuliwe. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kijana apigwa miaka 13 jela kwa ulawiti, ubakaji na utoroshaji. Hiyo ni habari hiyo nyingine pia. Lakini madaktari kutoka China wawapima afya wanafunzi. Kuna habari inayosema Balozi Seif awataka vijana wa skauti kusoma kwa bidii. Hiyo ni gazeti la Zanzibar Leo ambayo tunaliweka pembeni na kuangazia gazeti la Daily News ambayo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, ambapo habari kubwa inasema wapangaji wagomea bei kubwa ya umeme wanayotozwa na wamiliki wa majengo. Hawa ni wapangaji wa majengo marefu hapa jijini Dar es Salaam.
Lakini kuna habari nyingine inayosema Waziri Mkuu Majaliwa aagiza kuongezwa ulinzi mipakani na wanahisa mtandao wa Tigo waendelea kulumbana. Hizo ni habari zinazopatikana katika gazeti la Daily News kama nilivyoweza kukusomea. Na sasa ni wakati wa kuangazia habari za michezo, mtazamaji, na tunaanzia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo la Daily News ambao tunasema wadhamini walalamikia rafu mikakati klabu ya Simba. Hiyo ni habari inayopatikana katika gazeti hilo. Lakini pia tunaambiwa waziri wa michezo Dr. Mwakyembe kuaga wanamichezo wa Tanzania wanaokwenda kushiriki michezo nchini Uingereza. Lakini kuna habari nyingine inayosema waendesha baiskeli wa Dar es Salaam na Mbeya wang'ara, ni katika michezo inayoendelea ama mashindano ya Majimaji Selebuka huko mjini Songea. Tukiachana gazeti hilo la Daily News kwa upande wa michezo, tuangazie gazeti la Zanzibar Leo michezo, ambako mwenge hoi kwa Jamhuri. Hiyo ndio habari kubwa katika ukurasa wa nyuma. Lakini Micho ang'atuka Uganda Cranes na Inter Milan yaitandika Chelsea 2-1. Mwanjali nahodha mpya wa Simba. Hizo ni habari tu zilizojitokeza katika taarifa za michezo. Tuangazie gazeti la Majira upande wa habari za michezo, ambapo nasema Barcelona bingwa kombe la kimataifa. Lakini kuna taarifa nyingine inasema Simba Yanga zatambiana kuelekea ngao ya jamii. Tuangazie gazeti la Habari Leo michezo, Yanga sasa imenoga, Mwakyembe kuaga timu ya riadha, wadhamini Simba sasa waliamsha dude. Hizo ni habari tu zinazopatikana katika gazeti la michezo la Habari Leo, amini ukurasa wa Habari Leo, ukurasa wa nyuma ambao ni habari za michezo. Mtanzania michezo, Ajib Ngoma wabebeshwa majukumu mazito Yanga Sports Club. Lakini Samatta ainusuru Genk isilizwe. Huyo ni kijana wetu mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta ambaye anacheza katika klabu hiyo ya Genk huko Ubelgiji, ameinusuru timu yake isilizwe. Tuangazie gazeti la Uhuru ambako kuna habari za michezo inasema Simba yamtoa mafichoni Ngoma, lakini habari nyingine inasema IGP Sirro avunja timu za polisi na Arsenal yafanya mauaji, Barcelona yaizima Madrid, PSG yaichapa Monaco. Hizo ni habari za michezo. Tukiangazia habari za michezo kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima, tunaweza kwamba Ngoma atua Moro na mkwara mzito, Mo Dewji apigwa zengwe jipya Simba na Mghana amrithi mikoba ya Manula. Hizo ni taarifa katika gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo. Mtazamaji, tunaangazia sasa gazeti la Bingwa ambalo hili ni gazeti mahususi kabisa kwa taarifa za michezo na burudani, ambako taarifa kubwa inasema Niyonzima huyo Saus, Samatta aliamsha dude Genk, mazoezi ya mpajeuri Lwandamina. Hizi ni habari tu zinazopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa. Lakini kwa upande wa ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo la Bingwa ni kwamba anasepa kweli, Neymar asaini mkataba wa miaka 5 PSG, na Zidane apoteza kipigo cha Barca, Emery ajivunia ushindi wa PSG. Hizo ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Tukiangazia gazeti la Champion ambalo pia limejikita zaidi katika habari za michezo, habari kubwa inasema Okwi azua balaa South, Omog apagawa. Lakini kuna taarifa nyingine inasema Lwandamina apewa siri za Simba, asema kwa mpango alionao wamekwisha. Povu la mtoka Mkude kupokwa unaodha. Snura Darasa wafanya show ya kishindo Chato. Lakini kuna taarifa nyingine inasema Mo Dewji ampeleka Aishi Manula South. Mtazamaji, ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion ndio ambao unatuhitimishia habari za michezo, ambako wenyewe umebeba taarifa inayosema Neymar aanza kuaga Barcelona. Kwa taarifa nyingine inasema Courtois tutawachapa Arsenal, lakini pia Liverpool yashinda mechi ya 4. Mtazamaji, ndo mwisho wa uchambuzi wa magazeti kama nilivyokusomea taarifa kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo. Na kwa tamati hiyo tunahitimisha basi asubuhi njema kwa siku ya leo. Jina langu ni Moses Mutente.